Naam, basi mtazamaji, tukiachana na hiyo ni kwamba inakadiriwa kuwa karibu watu watatu kati ya watu 1000 huathirika na tatizo la utumbo kutoka kupitia sehemu ya haja pale ambapo mtu anapoenda haja kubwa, na wengi wanaoathiriwa ni watoto wenye chini ya umri wa miaka 4. Na hii leo katika makala maalum ya Kona ya Afya, mwanahabari Nuru Abdulaziz anaangazia hali hii kwa kumulika hali ya mtoto wa miaka 4.
Charles Ogutu ni mtoto mwenye umri wa miaka 4. Alipozaliwa mwaka 2018, baada ya wiki moja, wazazi wake waligundua kwamba alikuwa na tatizo la kupumua. Alipopelekwa hospitalini alipatikana na tundu katika moyo.
Akafanyiwa operation, nikafuata clinic, hiyo operation ikapona.
Baada ya miezi mitatu, wazazi wake waligundua tatizo lingine.
Daktari aliangalia Charles akapata Charles ako na shida ya spinal cord.
Nikakaa tu na yeye kwa nyumba, akaanza sasa, akafika mahali sasa atembee. Nikaona atembei, daktari wakanishauri wakaniambia nianze kwenda therapy.
Kwa vile wazazi wa Charles hawakuwa na uwezo kifedha, hawakumpeleka hospitalini kupata matibabu, basi mtoto huyo akawa na tatizo jingine tena.
Akienda choo, sehemu ya kwenda choo yote inatoka nje. Sasa akiwa na hiyo shida ya haja, wakati inatoka nje ni kama anasikia uchungu tena, ndio inarudi polepole polepole, na sasa inabidi usimvalishe nguo. Kama hauna pampers usimvalishe nguo, sababu ukimvalisha nguo unaweza change hata nguo 10 mara moja.
Ni ugonjwa ambao unatokana, unapata kwamba ile utumbo wa binadamu unakuja unatokelezea kwa sehemu ambayo mwanadamu anaendea choo, kwa kizungu tunaita anus.
Hali hii ya kutoka sehemu ya utumbo mtoto anapoenda haja kubwa husababishwa na mambo mengi kama vile mtu anapokuwa na choo kigumu, utapia mlo, kuharisha sana au kila wakati, kukohoa sana, ugonjwa wa uti wa mgongo na ujauzito. Hali hii huathiri sana watoto wenye umri wa chini ya miaka 4, akina mama wajawazito na wazee ambao wana miaka zaidi ya 70.
Ukiangalia kwa pale sehemu ya kwenda choo utaona ule utumbo unakaa nyekundu hivi ama pink in color ambapo umetoka, na wakati mwingine ukitoka unatoka na damu kidogo ama unaona umetoka na makamasi, na ina cover ile sehemu yote ya kwenda kwa hiyo sehemu ya kwenda choo.
Hali hii huathiri watu wengi sana, lakini mtu anapoathirika, haswa mtoto, anahitaji matibabu ya haraka ili kurekebisha hali hiyo.
Serikali kama kawaida ni vizuri kwamba hao watu hii ugonjwa ikuwe jumuisha katika NHIF, wakati wagonjwa wanakuja kwa hospitali wapate NHIF iweze kugharamia hii magonjwa, manake kuna watu ambao wanaafektiwa na wanashindwa watafanya namna gani.
Kwa sasa Charles anahitaji matibabu ya dharura na matibabu hayo yanahitaji shilingi 500,000. Kufikia sasa wametumia shilingi 100,000 kwa matibabu yake.
Saa zingine analala, unafikiria amelala, kumbe amezimia. Sasa tena mpaka ukimbize kwa daktari, daktari anamfanyia first aid.
Hali hiyo ikikaa bila kutibiwa hupelekea mtu kufanyiwa upasuaji. Nuru Abdulaziz, NTV.